Mambo vipi? Mimi ni Daniel John na hii ni Bujepa TV. Moja kwa moja kabisa tumeweza kuvipiga vita mpaka kuelekea Buchosa, na tumekuwa na maswali mengi ya kujiuliza kuhusiana na ile stendi ya Nyehunge, kwa nini haifanyi kazi. Na tutakuwa na mtu ambaye ni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ataweza kutuelezea kiundani zaidi ni kwa nini stendi ya Nyehunge haifanyi kazi. Habari yako mheshimiwa?
Asi fresh kabisa.
Shamo.
Marhaba kwema.
Kwa nini stendi haifanyi kazi na kwa nini imekuwa kama kichaka?
Ni mfumo wenyewe wa serikali.
Ndio.
Na hii ni moja ya kudumaza maendeleo katika sehemu husika.
Ndio.
Kwa sababu wananchi waliamua kutengeneza watu wao, viongozi wao ambao kwamba wangeenda wakayasemea yale. Lakini kwa sababu mfumo wa serikali ulikuwa kwa ajili ya kutekeleza matakwa ya chama na kuandaa watu wa chama, mwisho wa siku ndio kwenda kuandaa mazingira kama yale. Kwa kimsingi hayo ni matakwa ya Chama cha Mapinduzi, kuwadumaza watu na kutowapa haki zao. Unaposema swala la stendi ya Nyehunge kuwa ni gofu, ni kwa sababu ya wao wenyewe kazi kubwa ni kwenda kuandaa maslahi, wanashindwa kuangalia wananchi wanasemaje. Kwa hiyo ni hoja ambayo ni dhaifu sana kwa wananchi, kwa sababu wanajua kazi kubwa walifanya, lakini wakazuiwa kwa watu ambao walihitaji wakaifanya ile kazi. Badala yake wakaandaliwa watu ambao ni nje kabisa na utaratibu wao, wakaenda kuweka pale halmashauri. Mwisho wa siku ndo naona utekelezaji wa mambo ya msingi ambayo yanahitaji jamii iyashike yamekosekana, ni kwa sababu tu ya mfumo wenyewe wa serikali.
Vipi kuhusiana na Halima Mdee na jopo lake bwana, wakihitaji kuomba msamaha na kujongea, je, nyinyi kama watu wa Chadema mtaweza kuwapokea au la?
Binafsi niseme binafsi naweza nikasema mtoto akiomba msamaha unaweza ukamhurumia, lakini kinachopaswa anayeomba msamaha amekuja kwa staili ipi?
Ndio.
Make anaweza akaja kuomba msamaha kwa kiburi. Mtu anapokuja kuomba msamaha kwa dhati na nyie mkaona kabisa kwamba huyu mtu amekuja kuomba msamaha, mnaweza mkamseme. Kwa mfano leo hii ikitokea Halima Mdee na jopo lake akaacha kazi ambayo ilienda ya kiharamu ile, akasema mimi sasa ninarudi kwenye hoja yangu ama ajenda ambayo nilikuwaga nimeibeba ya kuhakikisha nawatetea wananchi. Kamanda, tunawasamehe tu, binafsi tunawasamehe, lakini waache sasa kuendelea na ubunge, wajue kwamba wanakula fedha za bure. Kamanda, leo hii tunavyoongea kwenye research ya ukaguzi wa CAG imeonekana wale wabunge yani serikali imepoteza bilioni 8.2.
Wewe una uhakika gani?
Yani kwa sababu ya ripoti ya CAG. Bilioni 8.2 zimepotea kwa sababu ya kuwalipa wabunge wale.
Okay. Watanzania bwana wanataka wafahamu zaidi kuhusiana na CAG. Kwanza CAG ni nini?
Ni mkaguzi wa fedha za serikali, mapato ya serikali na matumizi yake yote.
Nikuhamishe kidogo. Vipi kuhusiana na katiba mpya bwana? Nyinyi ndio imekuwa kindakindaki sana kudai katiba mpya, ukiachana na vyama vingine kama TLP na CUF mkidai katiba mpya. Hivi watu wamekuwa na maswali ya kujiuliza, labda nyinyi kupitia hiyo katiba mpya mnataka mjitengenezee njia ili muweze kupata upenyo wa kuteka dola.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndo chama kikuu cha upinzani Tanzania, ndo kinaaminika kimataifa na kina mwenyekiti ambaye ni makamu mwenyekiti wa vyama vya siasa vya upinzani Afrika nzima. Kwa kina watu weledi, wenye akili na wenye utulivu wa kila namna. Sasa ukiona wanahitaji jambo, manake linagusa umma. Sasa tunapohitaji katiba mpya, manake ndo tunaangalia ndo msingi wa maisha ya wananchi wote. Kama ambavyo kila mtu anajua leo hii kila mtu ana kilio chake, maisha magumu, kodi zinakuwepo, watu wanaonewa, ni kwa sababu ya mamlaka kukaa sehemu moja. Lakini nini maana yake? Tukiwa na katiba mpya tutakuwa na sheria mama ambazo zitawatengeneza watu, kuwapa unafuu na haki zao za msingi. Ndio maana tunang'ang'ana kuwa na katiba mpya, si kwa sababu ya uchaguzi tu. Tunahitaji katiba mpya kwa msingi wa maisha ya wananchi, kila mmoja wetu.
Okay, mambo vipi ndugu uliyekunitazama kupitia Bujepa TV, nami ni Daniel John, tuko pande za Buchosa Sengerema. Sisi tunasema tumesanuka.